Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo katika ofisi yake iliyopo ndani ya jengo la Baraza la Wawakilishi Chukwani wakati wa mazungumzo yake na ujumbe wa viongozi wakuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania iliyoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Edmund Bernard. Amesema changamoto zilizokuwa zikijichomoza ndani ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi ambazo ziliwahusisha baadhi ya wanachama na hata viongozi wake kwa sasa hazistahiki kupewa nafasi, hasa ikizingatiwa kwamba Chama cha Mapinduzi katika miaka ya sasa kinaendeshwa katika mfumo wa kisayansi. Balozi Seif ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliueleza ujumbe wa viongozi hao wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania kwamba taasisi hiyo imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi ikilinganishwa na jumuiya nyingine za chama, bahati ambayo lazima waizingatie na kuisimamia ipasavyo ili lile lengo la kuanzishwa kwake lifikiwe pazuri. Mapema mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania Mheshimiwa Edmund Bernard amesema uongozi wa taasisi hiyo ya chama hivi sasa uko katika mchakato wa kuhakikisha CCM inaendelea kushika hatamu katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Mheshimiwa Edmund amesema viongozi wa jumuiya hii wanaendelea na mikakati ya muda mfupi na mrefu katika kuona malengo yao yanatimia na kuleta mafanikio yaliyokusudiwa. Naye kwa upande wake makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi visiwani Zanzibar ndugu Haidar Haji Abdalla alisema suala la usafiri linapaswa kuangaliwa na kupewa msukumo mkubwa ili kuondoa changamoto inayowakabili viongozi wa jumuiya hiyo kwa upande wa Zanzibar.
Wasitegemee watakuwa kama sungura hao. Kukata.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.